Upako wa kufanya mambo makubwa au mambo makuu ndani ya muda mfupi. Upako wa kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Wakati naweka msingi nilikueleza kidogo jana, nikaanza kwenye pointi yangu ya kwanza. Nilikuwa niko kwenye vitu vya msingi au vitu vya muhimu vinavyoweza kukusaidia kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Nikasema kitu cha kwanza ni kujua asili ya uumbaji, si ndio? Tulikuwa kwenye asili ya uumbaji, na wakati napita kwenye kuelezea asili ya uumbaji, target point yangu nilikuwa nataka ujue kitu kwamba unapozungumzia kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi, ni lazima kwanza ujue hayo mambo makubwa unayotaka kuyafanya, unayotaka yatokee. Maana yake lazima uelewe asili ya uumbaji, kwa sababu utahitaji kufanya application ya uumbaji, utataka kufanya zoezi kama la uumbaji ili kuweza kusababisha hayo mambo makubwa yaweze kutokea. Haleluya. Kila mtu sawasawa na uhitaji wake. Mwingine ni kwenye afya, mwingine ni kwenye kazi, mwingine ni kwenye biashara yake, mwingine ni kwenye uzao wake. Lakini all in all, kila mtu ana uhitaji kwenye eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Anachohitaji huyu sicho anachohitaji huyu. Lakini nilikupa tu ile kwa ujumla kuelewa nature of creation, asili ya uumbaji, ambapo nikakwambia ukishajua asili ya uumbaji utatakiwa namna ya kutengeneza mazingira ya mahusiano, kutafuta mahusiano ya wewe na huyo muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaanza kueleza jana na wengi wakafanikiwa kwa sehemu kuelewa nani aliyeumba vitu vyote, si ndio? Lakini usikumbuke msingi wa andiko ambalo natembea nalo sana ni kwenye andiko la waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 20, na unisomee tena mtu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 20. Biblia inasema kitu pale, soma.
20. Nasi twajua kwamba
Nasi twajua kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja,
mwana wa Mungu amekwisha kuja,
naye ametupa akili
naye ametupa akili
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
kwamba tumjue yeye aliye wa kweli,
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
yaani ndani ya mwana wake
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapo nilipita mara kadhaa kwenye somo hilo, lakini leo naomba niingie pointi yangu ya pili kati ya vile vitu vya msingi, baada ya kutoka kwenye pointi ya kwanza ambayo inasema asili ya uumbaji. Weka vizuri mike. Asili ya uumbaji kwenye pointi yetu ya pili. Jana nilikupa kujua uelewe Yesu ndiye muumbaji, si ndio? Lakini leo nataka tuingie kwenye kipengele Yesu alikuweko kabla ya vitu vyote kuwepo duniani. Andika hiyo. Yesu alikuweko kabla ya vitu vyote kuwepo duniani. Hebu sema Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote Kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sana hapo uelewe, unapotaka kufanya mambo makubwa ni muhimu kafanya evaluation hayo mambo unayotaka kuyafanya. Mengi au karibia yote sio mapya, nanielewa, ni mapya kwetu sisi, lakini kuna ambaye alikuwepo kabla ya vitu vyote. He the master of everything. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kufanya mambo makubwa utafanya kwa jina la Yesu, si ndio? Lakini nilikwambia jana, unapofanya kwa jina la Yesu lazima kwanza uwe umesaidiwa au umesaidika kwenye akili kumjua huyo Yesu ni nani na kumtumia sawasawa na unavyomjua. Pointi yangu ya kwanza ya jana nikakupa kujua kuwa huyo Yesu ndiye aliyeumba vyote, si ndio? Kama yeye ndiye aliyeumba vyote, maana yake kwake, Biblia inaposema yote yanawezekana, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba vyote au yote, ndiyo maana kwake yote yanawezekana. Yeye ndiye mwenye vyote, hata yale ambayo yanakusumbua, yeye ndiye master of it. Yeye ndiye mwanzilishi wa hivyo vitu vyote. Ndio maana ukiwa na yeye utaweza vyote, lakini ujue namna ya kumtumia kwenye kusolve vitu. Nikakupa ule mfano wa Marko 4 mstari wa 35. Unaukumbuka? Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu kwenye chombo. Ghafla wakati wanapita, mawimbi au upepo wa baharini ukaanza kupiga kile chombo walichopanda. Wakati ule upepo unapiga kile chombo, maji yakaanza kujaa ndani ya chombo. Somebody say amen. Maji yalipoanza kujaa pale, maandiko yanasema wanafunzi wakamwamsha Yesu, wakamwambia, Bwana au Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia? Sasa pointi yangu nitaka uelewe, walipomwamsha hawakumwamsha kama anayeweza kutuliza mawimbi, walimwamsha kama mtu anayeweza kuongeza nguvu kutoa maji kwenye chombo. Haleluya! Walimwamsha awasaidie, walipofanya wao na yeye aongeze nguvu. Walivyojitahidi wao na yeye aongezee ili nguvu iwe kubwa. Ndicho kiwango cha uelewa waliona kuwa nao. Somebody say amen. Unanielewa? Kilichowachanganya, alipoamka hakuongeza nguvu kwenye nguvu yao, hakuongeza nguvu kwenye nguvu yao. Biblia inasema when he woke up, akawaambia upepo, akaukemea upepo, halafu akaiambia bahari nyamaza. Kukawa shwari kuu, kukatulia, upepo ukanyamaza na bahari ikatulia. Hapo maandiko yanasema wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa na Yesu wakaogopa, wakaingiwa na uoga ndani yao, and wakasemeshana wenyewe, basi huyu ni nani? Ni nani basi mtu huyu kama hata bahari inamsikia inamtii? Ndo swali walilokuwa nalo wale wanafunzi.
Moja sema amen. Walipokuwa wanampakia mle ndani, walimpakia kama jamaa yao, walimpakia kama mtu mwenye uwezo fulani, na ndio maana walimwamsha awasaidie, kama ambavyo walokole wengi wanamwamsha Yesu awasaidie. Wako tayari Yesu awasaidie, lakini kwenye akili zao wana kiwango fulani, anaweza akatusaidia mahali fulani. Ndio maana kuna matatizo unaamini ni ya kuombewa, lakini kuna matatizo hauamini katika maombi. Muulize mwenzio, hauko hivyo? Msukume tena, mwambie hauko hivyo. Kuna tatizo unaamini ni la kuliombea, lakini kuna matatizo uamini unaweza ukaliombea. Shida iko wapi? Now listen to me. Heading ya somo langu nimekuambia ule waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 inayosema hivi, sikiliza. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja ili kutupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Misheni ya huyo waliyemuita mwana wa Mungu kuja duniani ilikuwa ni kuleta akili ya kumjua yeye aliye wa kweli. Kabla hajaja kuleta akili, tulikuwa tunajua, lakini tulikuwa tunajua uongo, tulikuwa hatujui ukweli. Naongea na mtu ananielewa. Kulikuwa na mambo ya ibada, lakini ilikuwa ni ibada ya uongo. Alipokuja ni kutupa sisi akili. Tulikuwa tunaabudu tu. Somebody say amen. Tulikuwa tunafanya desturi za kawaida. Kama mtu anayeenda ibadani ni kwa sababu ni wakati wa kusali, anasali, hajui anachosali, anaomba, hajui anachoomba, anaimba, hana sababu ya kuimba. Anaweza kaimba kwa sababu ana uwezo wa kuimba, but no reason in what she or he is doing. Somebody say amen. Sukuma mwanzo mimi, msikilize vizuri, nitakusaidia. Mwana wa Mungu amekwisha kuja ili kutupa akili moja, tumjue. Tumjue. Hebu sema tumjue. Sema tena tumjue. Sema tena tumjue. Alipokutana na mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, Yohana 4 kianzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia yule mama, naomba maji ninywe. Mama yule akamwambia, siwezi kukupa wewe maji kwa sababu wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria. Yule mama alijaribu kueleza aina ya ibada zilizokuwepo kabla hajaja huyo mwana wa Mungu. Yule mama alijaribu kueleza aina ya kuabudu kuliko kuweko kabla hajaja mwenyewe. Kabla huyo mwana wa Mungu hajaja kuleta akili, watu waliabudu kwa kutengana, kwa kufikiri hawa wako vizuri kuliko wale, wale wako vibaya kuliko wale. Na Biblia inatuambia alikuja kutupa akili. Kwa hiyo kitendo cha kutengana, kuona wale wako sawa kuliko hawa, ilikuwa ni kukosa akili. Sema kukosa akili. Push your neighbor, sukumulie karibu, mwambie kukosa akili. Na ndio maana utaona kwenye point yangu nayoenda ya pili, mojawapo ya kitu cha kukosa akili, watoto wengi wa Mungu hawaamini Mungu kufanya maajabu na miujiza. Na ndio maana akitokea mtu ambaye atatumiwa na Mungu kufanya maajabu na miujiza, uwe na uhakika atatuhumiwa ni mchawi, atatuhumiwa ni nguvu za giza. Na inawezekana na wengine mko hapa mmetuhumu sana. Sukuma jirani yako, mwambie sikiliza, nitakusaidia. Hello. Sasa Yule naongea naye leo, Yesu akusaidie. Pointi yangu ya pili nasema Yesu alikuweko. Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote. In another language, Yesu alikuwepo kabla ya jambo lolote unalolihitaji. Yesu alikuweko kabla ya ugonjwa ulioisumbua dunia. Yesu alikuwepo kabla. Somebody say amen. Hebu sema kabla ya mambo yote. Yote maajabu unayotaka yatokee kwako, Yesu alikuwepo kabla. Na ndio maana ukimpata aliyekuweko kabla, hayo mengine ni rahisi sasa kuyapata, kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko hayo. Uliye naye ni mkuu kuliko korona, kuliko HIV, kuliko uvimbe. Ndio maana ukimwelewa huyu Yesu, korona itakuwa chini yako, haitakuwa juu yako. HIV itakuwa chini yako, haitakuwa juu yako. Ili uelewe maandiko yaliyosema, ikiwa Bwana yu upande wetu, nani yu juu yetu tena? Hakuna. Sasa ili iwe aliye upande wako ni mkuu sana, moja, ni muhimu umjue, ujue sifa zake, ujue uwezo wake, ili unapomtumia usimtumie kimakosa, umtumie kisawasawa. Sema amen. Sukuma mtu mwambie, sikiliza vizuri, tutakusaidia. Piga kelele, sema Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote. Maandiko ya Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17. Andika hiyo, Kolosai 1 mstari ule wa 17. Niangalizie pia kitabu cha Mika, unaandika andika pia Mika, kitabu cha Mika 5:2. Mika 5:2, Kolosai 1 mstari wa 17. Soma haraka haraka, mtu wa Mungu.
Kolosai 1:17.
Inasema hivi:
Naye amekuwako
naye amekuwako
kabla ya vitu vyote,
kabla ya vitu vyote,
na vitu vyote hushikana katika yeye.
na vitu vyote hushikana katika yeye. Repeat, rudia tena.
Naye amekuwako
Naye amekuwako
kabla ya vitu vyote,
kabla ya vitu vyote, Hebu sema naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
na vitu vyote hushikana.
Vitu vyote ukivitaja ni kama vile milima, ni kama vile binadamu, ni kama vile wanyama, ni kama vile bahari, ni kama vile magonjwa. Yeye huyo amekuwako kabla ya vitu vyote. Si mimi nasema, ni Biblia inakiri hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama Biblia inasema amekuwako kabla ya vitu vyote, mwanadamu yupi ni mzee kuliko Yesu? Eh? Mlima upi una miaka mingi kuliko Yesu? Ugonjwa upi ulianza kabla ya Yesu? Sema hakuna. Yeye amekuwako kabla ya vitu vyote. Nenda kwenye kitabu cha Mika 5. Wewe pia unayeandika, andika hiyo.
Mika 5.
Anzia mstari wa pili.
Bali wewe Bethlehemu
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo
Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka Wewe
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
atanitokea mmoja
atakayekuwa mtawala
atakayekuwa mtawala katika Israeli,
katika Israeli, ambaye matokeo yake
ambaye matokeo yake
yamekuwa tangu zamani za kale,
yamekuweko tangu zamani za kale, tangu milele.
tangu milele.
Rudia Alex, kuna watu hawaelewi haya maandiko.
Bali wewe Bethlehemu
Now listen to me. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo, neno uliye mdogo, uliye mnyonge, uliye wa kawaida, uliye wa juzi juzi, wewe ambaye siye mzee.
Efrata, uliye mdogo kuwa
Bethlehemu nani? Bethlehemu uliye mdogo, kwa lugha nzuri, usiye na miaka mingi. Wazee wamekuona wakati unazaliwa Bethlehemu, wamekuita mdogo wewe Bethlehemu. Endelea.
kwa kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako
Kutoka kwako wewe mdogo atanitokea mmoja
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala
atakayekuwa mtawala.
katika Israeli.
Wait kidogo hapo brother, hebu niangalie hapa. Biblia inasema mtawala atatokea kwa nani? Hebu sema kwa mdogo. Sema tena kwa mdogo. Mtawala, sema mtawala atatokea kwa mdogo. Mnanielewa vizuri? Na kama atatokea kwa mdogo, uwe na uhakika dunia inaweza isimpokee kwa sababu anatokea kwa nani? Kwa mdogo. I don't know if you understand me. Somebody say amen. Kuna mtu akifanya kitu kwenye jamii tunasema yes, anastahili, anaweza. Kuna mtu akifanya tunasema haiwezekani, hapa ni kiini macho au ni changu nini ile. Kwa nini? The way alivyo, background history, mwonekano wake, mazingira yake, uhalisia wake unagoma juu ya mambo anayoyafanya. Sikiliza Biblia inachosema mama. Bethlehem uliye mdogo kati ya maelfu, wewe ndio mdogo, lakini kwako mdogo atatokea mtawala, na huyo mtawala atakayetokea kwako wewe mdogo Yerusalemu, ambaye matokeo yake, matokeo ya utendaji wake, matokeo ya kazi yake zilikuweko tangu zamani, tangu milele. Somebody say amen. Kwa hiyo watakao kupokea Yerusalemu ni watu wenye ufunuo. Kwa hiyo atakayetokea kwako ni wa milele, ila atatokea, atapitia mlango wa wewe mdogo, na dunia inaweza sikuamini kwa sababu wewe ni mdogo, ila huyo atakayetokea kwako ni wa milele, ni wa tangu zamani. Somebody say amen. Kuna anayenielewa? Hebu inua mkono sema Yesu nisaidie. Najaribu kwenda taratibu, ni Mungu akusaidie mtu wa Mbeya. Mungu akusaidie mtoto wa Mungu. Namna ya kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Bethlehemu wewe ni mdogo mno, na ndio maana matokeo ya Bethlehemu dunia itayapinga. Huyu mtawala akitokea, dunia haitaamini kwa sababu wamjua Bethlehemu ni mdogo, hawezi kufanya mambo makubwa, hawezi akaleta mtawala kama huyo. Lakini Bwana asema jambo linalonenwa na Mika 5:2 ndilo jambo lililonenwa na Isaya 7:14. Isaya 7:14. Isaya 7:14. Isaya 7:14. Isaya 7:14 inasema,
Kwa hiyo Bwana mwenyewe
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake
atamuita jina lake Imanueli.
Imanueli.
Sasa sikiliza maandiko haya awali, hebu sukuma mtu mwambie, sikiliza hapa kidogo. Inasema Bwana mwenyewe atawapa ishara. Nani atatupa ishara?
Bwana.
Bwana mwenyewe. Ishara gani? Bikira atachukua mimba, atazaa mwana. Sawa? Tazama, huyo bikira atachukua mimba, atazaa mwana, naye atamwita jina lake Imanueli. Sasa Imanueli maana yake nini? Imanueli wengi nafikiri mnajua. Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake Mariamu alibeba ishara. Na ile ishara hiyo inapotokea ujue Mungu atahama maskani, atahama mahali anapokaa, ataamua kwenda kukaa miongoni mwa wanadamu. Ila atapita kwenye njia gani kwenda kukaa kwa wanadamu? Atapita kwa ishara hii: mwanamke duniani asiyejua mume, ambaye hana mume, hajaolewa bado, atachukua mimba. Haijawahi tokea duniani kote mwanamke kuwa na mimba bila mume, ila wewe Mariamu utakuwa ni mtu wa kwanza. Na hata watakaposhangaa watu wengine watakuita mzinzi, wengine watakuita mshenzi, wewe usisahau jambo hilo ni ishara tu ya Bwana. Na ndio maana Mariamu akauliza, inawezekanaje? Kwa sababu sijui mume, sijaila na mwanaume. Malaika akamwambia, hilo jambo halitatokana na wewe, Roho wa Bwana atakuja, utaupata hivyo kwa uweza, utawezeshwa, sio kwa uwezo wako. Watoto uliowapata wewe duniani, kuna neema ya Mungu ilikusaidia ambayo iliambatana na uwezo ulio nao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaelewa? Sukuma mtu mwambie, msikilize vizuri. Hawezi kusumbuliwa na kitu chochote. Huwezi ukasema this problem, hii shida inasimama mbele yangu. Oh Bwana, wakati fulani umekuwa unamtumia Yesu huku unalia. Yesu kamata, ikiwezekana Bwana fanya hivi, unalia na kulia, lakini kumbe hukupaswa kulia. Aliye kwako huyu tunayemsema Yesu anaweza kuliko tatizo lolote, kuliko gumu lolote, kuliko shida yoyote, kuliko uhitaji wowote ambao umekuwa unahitaji. Kwa nini uhitaji haujatokea? Kwa nini hiyo shida haijatoka? Kwa nini hilo tatizo halijatoka? Kwa nini uvimbe haujatoka? Kwa nini HIV haijatoka? Inawezekana ni kwenye kuelewa na kujua juu ya huyo mtu unayemtumia, juu ya huyo mtu unayemwamini. Heri mtu yule asiyekuwa na shaka na mimi. Siku moja Mtume Petro hata yeye alikuwa haamini kama wewe usivyoamini. Akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Halo? Halo? Halafu akamwambia Yesu maneno haya ya kilokole. Akamwambia, kama kweli ni wewe Yesu ninayekuona, kama kweli ni wewe mwenyewe ninayekuona, basi na mimi nitembee juu ya maji. Kilikuwa ni kipimo cha kitoto. Mungu hapimwi na shida ulionayo. Yeye ni zaidi, anaijua hiyo shida. Sasa angalia kilichotokea. Na yeye alijua shida ya Petro iko wapi. Akamwambia, okay, njoo tembea. Njoo tembea. Hebu usema njoo tembea. Akamuona Yesu anatembea juu ya maji. Anamwambia, e Yesu, kama ni wewe kweli ninayekufahamu, tunayeshinda wote na kubebeaga na begi, na mimi nitembee kama wewe. Yesu akasema, njoo tembea kama mimi. Akarusha mguu akakanyaga kwenye maji. Hakuna mtu aliyetembea juu ya maji kabla ya Yesu. Na hata kama Petro aliwahi ona maluelue, mapepo, vitu roho. Hebu sema vitu roho. Sema tena vitu roho. Na hapa alikuwa anaongea na Yesu sio katika roho, ni katika mwili. Unanielewa? Kwa hiyo katika roho aliwahi ona vitu vingi, Sawa sawa, unaweza kuona kitu kama mtu alafu kinapita tu juu kwenye maua alafu kinapotea. Ukikishika hakiwezi kushikika kwa sababu kile ni roho. Yesu alitembea kwenye maji akiwa na uwezo wa kushikika. Kwa hiyo Petro akasema no, hii kama sio roho ninachokiona, kama sio maroho nayaona, basi Yesu, mimi niliye na mwili kama wewe, nitembee kama wewe. Yesu akamwambia yes, tembea kama mimi. Naongea na mtu ananielewa. Nikisema utafanya mambo makubwa, siseme utafanya rohoni. Rohoni na mwilini itakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo ni rohoni na live. Sema itakuwa live katika jina la Yesu aliye hai. You know what? Wengi mnakimbilia rohoni. Najaribu kukufundisha hivi taratibu ikiwezekana. Toka rohoni. Sasa hai rohoni, tulianzia rohoni. Tunataka hivi vitu vije wapi? Mwilini, sio rohoni. Alipomwambia now come, now come, Petro akakanyaga, akaona hazami. Akakanyaga tena, akaona hazami. Akakanyaga tena, akaona hazami. Unajua kilichotokea? Petro akaanza kujiuliza, hivi ni kweli ninaota au ni kweli? Hivi ninaota au ni kweli? Unajua, unapoanza kujiuliza ninaota au ni kweli, maana yake hauamini. Na sheria au protocol, tunaishi kwa nini? Kwa imani. Ukisitasita kidogo, ukitia mashaka kidogo, haufai. Ile ngome inapotea, kwa sababu tunaenda kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, akijiuliza uliza, roho yangu haina furaha naye. That's what the Bible says. Ninapozungumza nataka Roho Bwana ananipa nguvu nikutengenezee uwezo. Hayo mambo uliona hayawezekani, uanze kuyaona yanawezekana, ili yatakapotokea usizimie, usianze kusema uchawi. Yakitokea utasema huyu ndiye Mungu wangu Yesu, ninajua ana uwezo, na sasa amefanya na anafanya na ataendelea kufanya. Unabadilika mtazamo wa maisha. Mtu mmoja sema amen. Naongea na mtu ananielewa. Nikupe mfano mwingine, kwa sababu wengi wanapotelea rohoni. Mfano mwingine, Mtume Petro alipokuwa anaihubiri injili ya moto sana, wazee na wakuu wa makuhani, Biblia inasema wakamkamata na wenzake wakawafungia gerezani. Walipowafungia gerezani, wakataka waende wawachukue asubuhi ili wawapeleke kwenye mabaraza yao. Now listen to me carefully. Biblia inasema wakati wamefungiwa gerezani, mnanielewa? Petro akiwa amefungwa kule gerezani, Bwana akamtuma malaika kwenda kumtoa Petro gerezani, sio katika roho, katika mwili. Hebu sema, sio katika roho, ni katika mwili. Malaika akaenda akaanza kufungua mageti, sio katika roho, bali katika mwili. Akafungua yale mageti, akamkuta Petro kule ndani, akamshika Petro. Petro akajua ni mtu, akajua ni jamaa. Alipomchukua wakaenda wote mpaka barabarani. Now listen to me. Wakati huo Petro yuko gerezani, wapendwa, yani walokole wenzake na Petro waliingia kwenye maombi, wanamwombea nani? Petro. Somebody say amen. Naongea na mtu ananielewa. Petro alipotoka, malaika akamwacha Petro barabarani, nenda, nenda Petro. Petro akaanza kwenda kwenda kwenda, anafika nyumbani, anakuta wapendwa wako kwenye maombi ya kuzamia. Sema maombi ya kuzamia. Piga kelele, maombi ya kuzamia.
Sema kwa sauti kubwa, maombi ya kuzamia. Peter knocked the door, akagonga kwenye mlango. Hey, yule wa mlangoni akauliza nani? Akamwambia Petro. Badala ya kufungua mlango, yule mtu akaenda kuambia wale wanaomba, jamani, Petro amegonga mlango, yuko mlangoni. Wale wasomaji wa maandiko utaelewa. Wakamwambia wale waombaji, wakasema no, utakuwa ni mzimu wa Petro. Wakasemaje? Utakuwa ni mzimu wa Petro. Wao walizama kwenye maombi, wanaomba Petro atoke. Petro ametoka, wanasema no, utakuwa ni mzimu wa Petro. Somebody say amen. Nani ananielewa? Inua mkono juu, sema Yesu nisaidie. Sasa Mwakioja, kwa nini walisema ni mzimu wa Petro? Ina maana walichokuwa na kiomba ni tofauti na matokeo yaliyotokea katika mwili. Kiwango chao cha maombi hakifanani na mindset za kwao, akili au kujua kwao. Mnanielewa? Mnanielewa? Sio kila anayezamia anaomba anajua anachoomba. Sio kila anayemtumia Yesu huwa anajua matokeo ya Yesu kufanya. Serious, I'm telling you. Hello? Hello? Hujaona mtu mtoto wake ameumwa tumbo and then yuko kwenye maombi, anasema ngoja tuombe haraka haraka tunaposubiri Panadol. Wangapi wameiomba maombi ya namna hiyo? Inua mkono juu. Don't fear, you are here. Most of them. Au ukaomba Bwana pitia kwenye Panadol. Bwana nabariki. Ni kiwango. Sema ni kiwango. Sikiliza, Yesu alikuweko kabla ya vitu, na ndo maana anaweza mambo yote. Somebody say amen. Sasa Petro alitolewa, point ya pili. Petro alitolewa gerezani, sio katika roho, ilikuwa ni katika mwili. Na malaika alienda kumwokoa Petro. Malaika ni kiumbe cha kiroho. Alienda kumsaidia mtu ambaye si hayuko katika roho, yuko katika mwili. My notion is, haijalishi unafanya nini, tunaposema kufanya mambo makubwa Mwakionya, maana yake inawezekana tukaruhusu neema ya malaika katika roho wakaenda kufanya vitu ambavyo alipaswa afanye mtu mwenye mwili. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa huyu Yesu linawezekana. Inawezekana likatokea jambo ambalo halijawahi tokea na kwenye Biblia halipo, sawa, lakini kwako litakuwa la kwanza. Yaani kwako wewe itakuwa ni point of reference, kwako wewe itakuwa ni mahali pa kujifunzia, kama unavyojifunza kwa kina Petro. Haitoshi kwa kina Petro, Mungu hakuishia kwa kina Petro, malaika hawakuishia kipindi cha kina Petro. Hata leo wale malaika wanaweza kwenda kutoa mtu gerezani, wanaweza kwenda kusaidia mtu huko alikofichwa. Sema inawezekana. Sukuma mtu mwambie, sikiliza, kama kuna nafsi ya mtu ilifungwa kwenye milima, ilifungwa, ilitekwa mahali fulani, yule malaika alienda kumtoa Petro gerezani, hawezi kwenda kushughulika na hiyo nafsi iliyofungwa kule? I'm asking you, hawezi? Sasa unajua kwa nini hawezi? Kwa sababu wengi we are using Bible like a book of history. Do you understand me? Tunatumia Biblia kama kitabu cha historia. Ilikuwaga, ilikuwaga.
Ilikuwaga ikawaga, lakini huyo Yesu anatuambia leo anaweza kufanya lolote, hasa ukiomba na ukiomba kwa kuelewa. The book of John chapter 14 verse 12, 13 and 14. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 13, wa 12.
13.
Soma 13 na 14, mistari hiyo miwili. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 13 na 14. Sikiliza pale.
Nanyi mkiomba lolote
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya,
kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Rudia tena hapo, endelea mstari wa 14.
Mkiniomba neno lolote,
Sema maneno, sema mkiniomba. Sijasikia kama mtu anasema, sema mkiniomba neno lolote.
Kwa jina langu nitalifanya.
Kwa jina langu Jina lake anaitwa nani?
Yesu.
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 Kwa hiyo ukiomba neno lolote kwa jina la Yesu, Yesu ameahidi kufanya. Sasa our key point, neno lolote, kubwa, dogo, la kawaida, lisilo la kawaida, linalojulikana, lisilojulikana, ukiomba atafanya. Mahali fulani Biblia ukisoma inasema mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Hajawahi sema uongo. Akisema omba neno lolote nitafanya, ni kweli atafanya. Omba lolote kwa jina la Yesu, ukiwa na akili ya kujua Yesu ni nini. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tofauti yake, unaweza ukawa unachokiomba ni tofauti na ulivyo kwenye nafsi yako. Unaweza ukawa unachokiomba ni tofauti na uwezo wa kujua kwako kwa habari ya huyo Mungu wako. Say amen.